Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, ni kusogezea tena vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka ni 2022. Nikianza na gazeti la kwanza, ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kwanza inasema wanawake shangwe maadhimisho kufanyika Zanzibar, ni kwenye kurasa namba 4 kuna habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine ipo kwenye ukurasa namba 6 inasema mkataba wa kuifikisha CRG nchini DRC watiwa saini. Habari kubwa nyingine inapatikana kwenye ukurasa namba 2 kwenye gazeti la Kola Uhuru inasema Rais Samia aibua matumaini kwa wanafunzi nchini. Habari kubwa nyingine ni Dr. Mpango na balozi wa Sweden wateta kuhusu mazingira. Maelezo zaidi ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili Uhuru ukweli daima. Habari kubwa nyingine inasema serikali yashusha neema kwa wavuvi na wafugaji, ni kwenye ukurasa namba 5 wa gazeti lako la Uhuru daima. Unaweza kuipata maelezo zaidi. Serikali inasema itahakikisha sekta ya uvuvi na mifugo inaendeshwa kibiashara ili kuleta tija kwa taifa. Amesema kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan imetekeleza kazi mbalimbali katika sekta hiyo kwa lengo la kuongeza uchumi. Habari picha nyingine ni mtoto yule ambaye mwanafunzi kilema akiongea na Mama Samia, kama anavyosema Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na mwanafunzi wa shule ya sekondari Benjamin Mkapa Emmanuel Mzena alipowasili shuleni hapo Dar es Salaam jana, kabla ya kuzungumza na wanafunzi wa shule hiyo. Shule ya Uhuru mchanganyiko na shule ya msingi ya wasichana Uhuru, kama unavyoona hapo kwa habari picha. Picha hii ni pigwa na Ikulu. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Majaliwa atoa maagizo benki ya kilimo. Habari zaidi shika gazeti lako la Uhuru kweli daima uweze kuzisoma hizi habari kiundani zaidi. Ukishika gazeti lingine, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari ya kwanza inasema WMA yafunda wajasiriamali wanawake. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 2 ndani gazeti lako hili la Majira. Habari nyingine kwenye ukurasa namba 7 inasema serikali kupunguza ukosefu wa maji da. Habari nyingine ni kwenye ukurasa namba 19 inasema Ufilipino yaongeza umri wa kuanza kujamiana. Habari zaidi shika gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku, uweze kusoma hizi habari kiundani zaidi. Habari nyingine kubwa inapatikana kwenye ukurasa namba 4 inasema kwamba wanafunzi wa Tanzania Ukraine mambo safi. Habari nyingine kubwa inapatikana kwenye ukurasa namba 4 pia inasema Samia afunguka watoto wenye mahitaji maalum. Habari nyingine kubwa inapatikana kwenye ukurasa namba 5 inasema Majaliwa atoa agizo kwa benki ya kilimo. Shika gazeti lingine, hili ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya michezo na burudani, inasema kwamba habari kubwa, Pablo atoa ramani ubingwa, Kapombe naye mambo sasa ni bie. Habari zaidi kwenye hili gazeti lako la Mwanaspoti. CAF kuhusu ligi ya CAF. Habari kubwa nyingine inasema kwamba waamuzi wanawake wafunguka, wanawake wampiga mtu nyingi huko Botswana. Habari kwenye ukurasa namba 15 kuna taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine ni kuhusu mechi ya Liverpool na Inter Milan ambayo itachezwa leo siku ya Jumanne saa 5 usiku. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, ukate kiu yako ya michezo na burudani, inasema Mayele aitisha Simba. Saido Aucho warudi na Nabi atuma salamu. Bali ni kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Mwanaspoti. Habari nyingine ni ya ligi kuu leo siku ya Jumamosi ijayo ambao watacheza Mbeya City na Kagera Sugar saa 10 jioni huko Sokoine Morogoro. Shika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya kwanza inasema kwamba mama adaiwa kuchoma moto pua na mdomo wa mwanawe.
Ni kwenye ukurasa namba 4 kuna taarifa kiundani zaidi, siku ya wanawake, wadau wapaza sauti kuhusu uongozi na ukatili kingono, ni kwenye ukurasa namba 2 ndani ya gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii utaipata hii habari kiundani zaidi. Yaliyomo kwenye ukurasa namba 4 inasema PM azindua mradi wa bilioni 16 wa maziwa. Na kwenye ukurasa namba 19 nasema wakili ajengua kesi ya kina Ole Sabaya. Kwenye ukurasa namba 3 kuna habari kubwa inasema Watanzania waeleza madhila waliopitia kukimbia vita Ukraine. Bali kwenye ukurasa namba 2 nasema alichoteta Rais Samia na mtoto mwenye ulemavu, unaweza ukaisoma kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ya michezo anasema Nabi alia na majeruhi ageukia waamuzi. Gazeti lingine, gazeti la Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Habari ya kwanza ni Dr. Hussein Mwinyi afunguka mkutano wa wahariri kwenye ukurasa namba 4. Kwenye ukurasa namba 5 kuna CRDB na piga hatua kila kukicha, habari hiyo kutoka CRDB. Habari nyingine ni kutoka Urusi, anasema Urusi baraa. Habari zaidi ni kwenye inapatikana kwenye ukurasa namba 2. Inaendelea kusema yaendeleza mababe Ukraine, mataifa yakishuhudia Putin atishia kutumia silaha za nyuklia, aonye vikwazo wanajeshi, majeshi yake yadhibiti mitambo muhimu wa nyuklia huko Ukraine, waharibu mitambo kitengo cha ujasusi na maghala ya silaha. Kwenye kurasa namba 5 kuna habari inasema Mtanzania atajwa kufadhili ugaidi. Habari zaidi ni kwenye gazeti lako la Jamhuri, utaisoma kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba majangili wabuni mbinu mpya, wavutiwa na idadi kubwa ya wajane kando ya hifadhi ya Serengeti, wawatumia wajane nyumba tu kuhifadhi nyara na zana. Mjane aoji nasema kielele cha nini ili hali bwana wangu haibi mali ya mtu ila ni nyara za serikali. Maelezo zaidi utayapata kwenye gazeti lako la Jamhuri. Habari nyingine inapatikana kwenye kurasa namba 7 inasema Bibi Titi Mohamed, mama mwenye historia ya kupanda na kushuka. Isome vizuri kwenye kurasa namba 11. Kurasa namba 7 ni Rais Samia kuachia Mbowe na Urusi, zote tunazipata kwenye gazeti la Jamhuri. Habari kubwa nyingine inasema kwamba vitaru vya uwindaji yale yale ni kwenye kurasa namba 17. Kuna habari kiundani zaidi. Shika gazeti lingine, gazeti la Jiji. Habari ya kwanza ni ya michezo inasema Minziro amesema kipigo cha Yanga ni makosa ya mabeki, ni kwenye kurasa namba 20. Kuna taarifa zaidi kwenye kurasa namba 3 inasema kivuko kipya Kigamboni usipime, na kwenye kurasa namba 2 kuna habari inasema Dr. Mipango amesema nishati mbadala ni mlinzi wa mazingira. Na kwenye kurasa namba 4 ya gazeti la Kulala Jiji inasema kwamba Waziri Ummy agongelea msumari madhara matumizi holela ya P2. Habari kubwa nyingine iko kwenye kurasa huu namba 4 inasema kwamba Samia na watoto wenye mahitaji maalum damdamu awahakikishia upatikanaji wa elimu ya uhakika, asisitiza kila mtoto kuwa na haki sawa kielimu bila kujali changamoto ya kimaumbile. Habari zaidi shika gazeti lako la Jiji uweze kuisoma kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine iko kwenye kurasa namba 4 inasema NIT yahamasisha wanawake kusoma sayansi. Habari nyingine kwenye kurasa namba 5 inasema Majaliwa ataka mikopo ya riba na masharti nafuu kwa Watanzania. Shika gazeti lingine, hili ni gazeti la michezo, gazeti la Sports Extra. Habari ya kwanza inasema mastaa Simba waongezewa mzuka CAF. Habari nyingine kuhusu Mayele inasema Mayele wa moto nje ndani. Habari kubwa nyingine ni Yanga inasema kileleni hatushuki.
Habari nyingine ni kuhusu mechi ya Simba na Dodoma Jiji siku ya jana wametoka 2-2, ambapo Simba ilikunguta Dodoma Jiji magoli 2. Habari inasema tulieni, tuoneshane makali, ni Mchama na Kagere wamaliza Dodoma Jiji. Habari nyingine ni ya Nabi ataja mambo mawili Yanga SC. Habari kubwa ni ya mechi ambayo itachezwa siku ya Jumatano saa 5 usiku ni Liverpool na Inter Milan, na Real Madrid na PSG watacheza siku hiyo saa 5 usiku pia. Shika gazeti la mwisho ni gazeti la Tanzania Leo. Habari ya kwanza inapatikana kwenye ukurasa namba 4. Mfanyabiashara auawa baada ya kuuza gari lake milioni 15. Habari nyingine ni rais wa vitendo, Rais Samia atangaza neema ya elimu ni fursa wa Tanzania wote kunufaika, wakosha wanafunzi wenye mahitaji da kujenga madarasa 20 ya ghorofa. Na kwenye ukurasa namba 3 tutaisoma hii habari kiundani zaidi. Na kwenye ukurasa namba 4 kuna habari inasema sijaridhika hali ya usafi Zanzibar, ni maneno ya Dr. Mwinyi. Na kwenye habari namba kurasa namba 2 kuna habari inasema serikali yatoa bilioni 1.6 kwa wanafunzi wenye uhitaji maalum. Na kwenye ukurasa namba 3 kuna habari Nzungu anasema Watanzania wamkubali Samia. Na kwenye ukurasa namba 2 kuna habari inasema kwamba balozi 13 kusherehekea umuhimu wa Kifaransa. Haya magazeti yetu ya leo, ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe.